Kuwatumia hawa wafungwa na mahabusu kwa ajili ya kuwafanyisha kazi za sulubu au kazi zinazotweza utu wao. Wao wana adhabu wanayoitumikia, lakini tunataka kuwatumia katika kuzalisha. Kwa hiyo watafanya kazi kama watu wengine wanaofanya kazi. Kwa hiyo lazima lieleweke na lisije likachanganyika kwamba tunataka kuwatumia mahabusu na wafungwa, ingawa kuna mjadala mkubwa juu ya matumizi ya mahabusu na namna ya kuwaangalia. Mjadala bado upo, tunaendelea kuchakata, lakini tutakuja tu na majibu, tutajaribu, tutaona na tutakuja na mapendekezo, tutashirikiana. Lakini tunataka kuwatumia kwa nia njema ya kuzalisha, kwa sababu binadamu, na imeandikwa katika vitabu vitakatifu kwamba asiyefanya kazi na asile. Sasa kama mtu umemfungia hapo, hafanyi kazi, halafu anadai chakula, ajue kwamba asipofanya kazi hana haki ya kula. Asipofanya kazi hana haki ya kula. Tunaanzia hapo. Kwa hiyo bwana, wewe umekuja ni mahabusu, lakini ili upeleke tonge hapa lazima uzalishe. Huwezi ukaja ukaa tu sasa mimi kwa sababu ni mahabusu, mimi bwana, tutakulinda tena bunduki, utafanya kazi. Lakini ndio nasema tuwe na mtizamo mpana katika swala zima la uzalishaji na kujitegemea. Isiwe narrow concept, iwe wider concept katika dhana nzima ya jeshi la magereza kuzalisha na kujitegemea, kwa maana ya kulisha wafungwa, lakini pia kupata ziada na kutatua matatizo mengine. Sasa huko kwenye kuzalisha ndiko tutapata pia pesa za kumalizia majengo haya. Tukizalisha tutajenga na majengo mengine. Tukizalisha tutasema wana serikali imetukata hatulipi umeme. Mmezungumzia hapa kuna swala la umeme, mmezungumzia kuna swala la maji, posho ya maji, posho ya taaluma. Tunaposema kujitegemea tuna maana hata haya kama linaweza kusoviwa mojawapo kwa chanzo kinachopatikana ndani, we better do that. Kwa hiyo nikimkuta mkuu wa magereza amesema bwana, mimi kwenye swala la maji, maana tatizo hapa unazungumzia watu wengine walioishi magereza, wanaishi huku ndani watapata maji na hawalipii, si ndio? Kwa hiyo hawadai maji, hawadai posho ya maji. Walio na nyumba humu hawadai posho ya pango. Wanaodai ni wale wanaoishi nje, ambao unaweza ukuta ukaweka utaratibu fulani, kama uzalishaji ni mkubwa, watu wakalipwa kutoka humu humu ndani bila kutoka serikali. Sasa serikali yenyewe ili ijue kwamba mmefanya yale ambayo inayataka ni pale mnapoongeza kiwango cha kujitegemea. Sasa sio tu kuwalisha wafungwa, kujitegemea kwa chakula, twende na dhana pana ya kujitegemea. Sawa sawa, wataalamu wangu, twende na dhana pana ya kujitegemea. Kama kunapatikana kitu ambacho mmekizalisha na mkasema hiki sasa kinaweza kikasaidia kulisha sawa wafungwa na mahabusu, lakini pia kinabaki tunagawia na watumishi, mkaweka kwa utaratibu, na yenyewe hiyo ni mafanikio. Na yenyewe hiyo ni mafanikio endapo kama kutakuwa kuna uwazi na uhakika. Kwa hiyo mimi niseme twende na concept pana ya kujitegemea, sio tu kulisha wafungwa na mahabusu. Kama nilivyosema, mjadala bado mkubwa, kwa sababu wafungwa tunafahamu wako chini moja kwa moja ya magereza, lakini hawa wengine tumepewa tuwatunze, wako chini ya vyombo vingine. Sasa bado nyinyi kama chombo cha serikali, ukipewa jukumu na amiri jeshi mkuu huhoji, huwezi kuhoji, unaendelea kufanya kazi nalo. Tutaangalia huko migawanyo yake ikoje.